Leo mimi nimekuja hapa ili kuhakikishia rais ya kwamba mimi nimemuunga mkono. Nilisema ya kwamba katika safari hii tunaenda, Wamasai wote lazima tupite njia moja. Sisi tuko kwa ground, we are going to support you 100%. Hii kazi ya kubaki nyuma tumesema hatutaki. Na kwa sababu nimeomba kabisa kwa heshima, I came here purposely to assure you na ile kitu mimi nimesema imetoka kwa mdomo yangu ifike kwa Mungu. Hakuna.
Hii ni nafasi ya kipekee hasa sana kwa sisi jamii ya Maasai, na tunasema asante sana. Sisi tumekuja hapa kama jamii ya Maasai kudhihirisha ya kwamba sisi wa Maasai wengi wetu tulikuwa katika chama cha ODM. Tuko hapa kudhihirisha ya kwamba wewe na serikali yako tuko nyuma yako, kwa sababu kama umepokea baba na ukapokea mtoto wa baba Lenku, hakuna sababu ya sisi kukaa nje, tunakuja wote na tuna furaha sana. Kama wao wa Kenya wangejua William Samoei Ruto ni nani, hatungekuwa na shida katika hii nchi. Lakini itatuchukua muda watu waelewe kwamba huyu Samoei ni mtu kabila gani. Na nataka tu kuwaambia hawa, huyu rais wa Kenya ni mtu wa maana. Mpatieni nafasi afanye kazi. Baada ya miaka 5 tuulizane maswali, kwa sababu mimi najua wewe utadeliver na utashikanisha hii nchi.
Though we have 300 elders here today, this is a representation of the leadership of Maa in terms of our culture. The Maa culture has literally become the culture of Kenya. And as other leaders have told you, and I told you when we met here, that when we have our Council of Elders, it becomes a starting point for consolidating our community. Uliniuliza Mheshimiwa Rais, you asked us Ole Ntutu one time in Narok, nyinyi wa Maasai mko na shida gani na nyinyi na mimi ni mtu wenu? We express our regrets for those of us who did not vote for you. But as one leader said, I think Kwame Nkrumah, during the height of the Cold War, East and West, he said, we neither look east nor west, we look forward. Sisi tunakuomba leo Mheshimiwa Rais kwamba hatutaangalia nyuma, tunataka kuangalia mbele. Tunaganga yajayo. Tunaangalia mbele tukisonga na wewe katika ujenzi wa taifa, kwa sababu I said a week ago in Tulele, because of the Mau, the Amboseli, Ilchamus constituency, amani yetu in the north inafikia mahali sisi ndio tuko na deni yako, na kwa sababu hiyo sisi kama jamii tutakuunga mkono katika siasa yako. Sisi kama jamii, vile baba zetu wamesema, tutakuunga mkono kwa sababu kwa mila yetu, wazee wetu vile walikueleza, ndio wanatuelekeza kama jamii na ndio wanatushikia hiyo mila.
Hatua ya kwanza katika hii serikali ilikuwa ni kudhibitisha ama kuweka uchumi wa Kenya mahali ambapo kuna heshima na mahali ambapo Kenya hii isiende katika njia panda ama njia ya kuteleza. Na ndio sababu hiyo ilibidi niamue mambo mengi. Ilibidi tusimamishe kidogo mambo ya mabarabara, ikabidi tupunguze pesa ya pande hii na pande ile na pande ile, kwa sababu madeni yalikuwa mingi, na ilibidi tukaze kamba kidogo ndio Kenya isiteleze. Na pia ikabidi tufanye mambo kadhaa ya kufufua uchumi wa taifa letu la Kenya. Tuliondoa masubsidies ambazo zilikuweko, tukabadilisha vile tunanunua fuel products, tukabadilisha, tukaweka subsidy badala ya subsidy ya consumption, tukaweka subsidy ya production. Na kwa sababu hiyo Hata kama pale mbele mambo yalikuwa magumu kiasi, leo mimi nawatangazia ya kwamba Kenya, uchumi wa Kenya iko thabiti. Na kuna ishara, ile inflation ilikuwa 9.6%, sasa imeteremka chini iko 3.5%. Ile dola ilikuwa 167 shillings to a dollar, sasa ni 128, 129. Ile pesa zetu za kigeni, madola ambayo tuko katika central bank yetu, imeongezeka kwa zaidi ya bilioni 300. Mpaka last week IMF, shirika la fedha la kimataifa, ikatangaza kwamba Kenya sasa ndio nchi yenye uchumi mkubwa bara la East Africa, East and Central Africa. Kenya sasa ime overtake Angola. Tulikuwa namba 8 mimi nikichukua usukani. Leo nchi yetu ni namba 6 kwa bara la Afrika. Our economy today is the 6th largest economy in Africa. It is the largest economy in East and Central Africa. Because we made the right decisions. Nchi zingine hawakufanya vile tulifanya, wakadefault kwa their foreign obligations, currency zao zikakuwa devalued by 100%, ingine by so much, mambo yakaharibika. So I can proudly say the people of Kenya, through their sacrifices and the decisions we made together, collectively, we are reaping the benefits. Our economy is now stable and we are the 6th largest economy in Africa. Elimu ni ya muhimu. So mi nataka niombe nyinyi wazee msomeshe watoto na msomeshe watoto wote. Siku ile ingine ya kusema ati vijana ndio wako mbele ya wasichana, hapana. Hapana. So si mnaona hapa Soipan ni waziri? Anaamurisha jeshi mzima. Mama. Si namna hiyo? Sasa vile tu Waswahili walisema yaliyopita si ndwele. Tugange sasa ya sasa na yajayo. Si ndio? So tushirikiane namna hiyo. Na nimekubali hiyo maneno yenu na nataka tushirikiane, na naomba ya kwamba pia na nyinyi mshirikiane. Tusiwe na migawanyiko. Viongozi, hata kama ni kuomba kura, tuombe kwa taratibu, kwa heshima, na kwa ustaarabu. Ndio tusiwapiganishe wananchi na tusiwagonganishe wananchi na tusiwagawanye wananchi. Tuwe tunaomba na kura na tunasonga pamoja, kwa sababu pale mtu akishachaguliwa anakuwa kiongozi wa wote. So usiweke uadui mkubwa mpaka ikafika wale hawaja kupigia kura wanaona ya kwamba hawana maana. Tumekubaliana ya kwamba hatutaki siasa ya ukabila, chuki na migawanyiko. Jameni, mkubali kama Wakenya tuungane, na tuungane ili tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele na hakuna jamii ama sehemu inabaki nyuma. Tutembee kwa pamoja. Na ndio mnaona leo tuko na broad based government. Serikali inaitwa ya mapana na marefu. Yaani mapana ndio ilete kila mtu na marefu ndio mtu asiwachwe nje. So hii broad based ndio sasa tunataka tuhakikishe ya kwamba sote kama wananchi wa Kenya tunaungana, tunashirikiana. Na tunashirikiana sio kwa manufaa ya mtu, lakini kwa manufaa ya wananchi wote wa Kenya. Wale wadogo, wale wachache, wale wengi, Wale wako na uwezo, wasiokuwa na uwezo, kila mtu tuungane, peleke taifa letu la Kenya mbele. Na mimi niko tayari kujumuisha wananchi wote, jamii zote za Kenya, kwa sababu kama kiongozi wa taifa hii hakuna Wakenya ambayo sio Wakenya. We are all Kenyans, na tutashirikiana na tutafanya kazi kwa pamoja. Tukakubaliana ya kwamba lazima pia tushughulike na jambo la muhimu sana ambayo ni jambo ya cost of living, mambo ya chakula na hasa mambo ya kilimo. Tufanye namna gani ndio kilimo isimame vizuri, tupate chakula na vile vile tuuze tupate pesa. So tumeweka msimamo sawasawa kwa mambo ya kilimo. Tukasema ile mbolea inasaidia wakulima wote wa chai, kahawa, mahindi, mchele, ngano, tupunguze gharama yake. So ile mbolea ilikuwa inauzwa saa zingine 5,000, 6,000, 7,000, tukahakikisha imekuja 2,500. Tukahakikisha ya kwamba tunaweka misimamo ya kuhakikisha kwamba zile avenues ya ufisadi na ukora na utapeli ambaye inanyima wafugaji wetu na wakulima wetu bei ya sawasawa ya mazao yao tuyashughulikie. Leo tena mnajua ya kwamba bei ya chakula imeanza kurudi chini. Last year kwa mfano tulizalisha mahindi peke yake magunia milioni 74 kutoka magunia milioni 40 ambayo tulikuwa tunazalisha pale nyuma. Ndio mumeona wale watu walikuwa wananipigia kelele kwa barabara hapa na sufuria kwa kichwa. Siku hiyo unga ilikuwa 240. Saa hii unga iko hapo 140, inateremka saa zingine mpaka hata 100. Tunaelewana? Chai, kwa wale mnajua mambo ya chai. Mwaka uliopita tulipata pesa ya chai Kenya bilioni 215 kutokana na bilioni 150 pale 2022. Kahawa ambayo ilikuwa imepata madhara makubwa kwa sababu ya mambo ya corruption na cartels na conflict of interest kwa sekta hiyo. Mtu mmoja alikuwa na leseni 4, yeye ni mkulima, ako na leseni ya broker, ako na leseni ya mila, na yeye ndiye ananunua kahawa kwa stock exchange, kwa nini coffee exchange. Sasa anapangia tu kila mtu, anasema wewe bei yako ni hii, anaruka hapo, anabadilika, anakuwa mwingine, anaweka bei ingine, alafu mwisho yeye ndiye anachukua pesa, wakulima wanazama. Mimi nataka niwatangazie mwaka huu wakulima wa kahawa wameona tofauti. Ile kahawa walikuwa wanauza shilingi 50 kwa kilo, mwaka huu wameuza 100, 120, 140 in different parts. Pia maneno ya maziwa, tumesema ya kwamba hii maziwa tunataka pesa ifikie mkulima, na tunataka bei ya chini ya maziwa iwe shilingi 50 yenye kwa lita moja yenye inafika kwa mkulima. Najua bado kuna matatizo kidogo hapo Narok kidogo, lakini Kenya ile ingine yote tumesema KCC wanunue maziwa na 50 shillings kama minimum price, kwa sababu tulikubaliana mambo hayo. Na mambo mengine ya ufugaji tukakubaliana ya kwamba mbegu tuweke sawasawa. Tuko na program kubwa ya leather, ngozi ambayo saa hizi inauzwa saa zingine shilingi 10, shilingi sijui 50, sijui shilingi ngapi, saa ingine umbwa inakula, saa ingine inatupwa. Mnajua tumeweka pesa nyingi sana hapa Ewasonyiro hapa. Tumeweka tanari kubwa hapo ambayo tumeweka zaidi ya bilioni 1 hapa Narok hapa.
Sijui hata kama tutapata nafasi ya kupitia pale, tutaongea, tunaenda kufungua hiyo tannery. Nimeweka pesa ingine karibu shilingi bilioni 2 hapa Nairobi, mahali inaitwa Kenani, kwa mambo ya ufugaji, kuhakikisha ya kwamba ngozi ya ng'ombe zetu na kondoo zetu na mbuzi zetu asiendi hasara, iko na bei. Na hii viatu tunanunua kutoka dunia hii yote na ngozi ya watu wengine, hii ngozi ya ng'ombe yetu haina dhambi, inaweza kutengeneza viatu, inaweza kutengeneza leather products. Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? So hapo tumenyoroshana vizuri, na mtaona tofauti tu. Ni vile mtoto hawezi kuzaliwa leo na akatembea, lazima namna hiyo namna hiyo.
Nataka tu kukushukuru wewe kwa kazi ambayo sisi tunachukua kama kubwa. Labda wewe unachukua kama ni kitu kidogo kidogo, lakini sio kidogo. Kuna msitu ambayo inaitwa Mau Forest. Wewe umekubali kuchunga. Huwa inaendelea kuwekwa sasa ili hii msitu ipate kudumu. Hii msitu ina faida sijui mara ngapi ya faida ambayo inafaidi nchi hii. Mito 13 tunataka katika msitu ile, sikielekea kila kona ya nchi ambaye ni magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Na maji huwa tunasema ndio uhai, na ni kweli ni uhai. Lakini uhai wa maji ni nini? Uhai ya maji ni msitu. Mimi huwa nasema namna hiyo, sijui wengine. Msitu tu ikiondoka, maji naondoka, uhai naondoka. Si tutaisha? Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya msitu hiyo kutuchungia. Hii msitu pia inatusaidia sana kwa sababu ya Maasai Mara. Ile Mara River ndio inaleta ile ajabu ya dunia ambayo inafanya watalii kuja utalii katika nchi hii, wakienda kuona ajabu ile ya saba ambaye wale wildebeest wanahama kutoka Tanzania kuja Maasai Mara National Park, hata kama kikifurika namna gani, anawezi kujizuia, na wanajua miezi, wanajua siku, wanajua nini.
Hii msitu ikiangamia, maji hiyo iondoke iangamie, si ajabu itaisha. Mapato serikali inapata na kaunti ambayo inapata kutokana na sababu hiyo ni kubwa. Kwa hivyo nakushukuru kwa kutulindia msitu huu wa Mau na kutusaidia kidogo kidogo pale.
Hii ni nafasi ya kipekee hasa sana kwa sisi jamii ya Maasai, na tunasema asante sana. Sisi tumekuja hapa kama jamii ya Maasai kudhihirisha ya kwamba sisi wa Maasai wengi wetu tulikuwa katika chama cha ODM. Tuko hapa kudhihirisha ya kwamba wewe na serikali yako tuko nyuma yako, kwa sababu kama umepokea baba na ukapokea mtoto wa baba Lenku, hakuna sababu ya sisi kukaa nje, tunakuja wote na tuna furaha sana. Kama wao wa Kenya wangejua William Samoei Ruto ni nani, hatungekuwa na shida katika hii nchi. Lakini itatuchukua muda watu waelewe kwamba huyu Samoei ni mtu kabila gani. Na nataka tu kuwaambia hawa, huyu rais wa Kenya ni mtu wa maana. Mpatieni nafasi afanye kazi, baada ya miaka 5 tuulizane maswali. Kwa sababu mimi najua wewe utadeliver na utashikanisha hii nchi.